Yes bana, karibu mwanamichezo, tuyazungumze mengi kupitia Cawabe Media. Tunakuletea taarifa bora kabisa nikiwa na mzee Kamwe bana, babake na afisa habari wa Young Africans. Tunajadili michezo hivi sasa. Ni mara baada ya Young Africans kuzua taharuki nyingine huko, ikisemekana mechi yake uwanja kufungiwa kila mechi zinazokaribia za Young Africans, lakini pia mambo ni mengi, mashabiki wa Simba wakihoji pia inawezekanaje Young Africans anakuwa anapata favor kadha wa kadha. Niko na mzee Kamwe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam, hali zenu?
Salama kwema.
Kwema, habari za kazi?
Nzuri kabisa, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Bwana, tuanzie hapa. Kubwa zaidi ambalo wana Simba nyie, ambalo mnapelekea wengine wana doubt kwamba bodi ya ligi wanaipendelea Yanga. Hasa kubwa ambacho mnakiona Yanga wanapendelewa ni sehemu gani?
Kikubwa ambacho watu wanalalamika ni kwamba Yanga kila wanachokisema uwaga kinaonekana kwa TFF kwamba kiko bodi ya ligi kiko sahihi. Mfano, walihamisha uwanja wa Taifa wakapeleka uwanja wa Amani mechi yetu, lakini wakasema wao ndo wakatoa taarifa kabla ya bodi ya ligi, lakini watu walikuja wakalalamika, bodi ya ligi haikuchukua hatua yoyote. Haya, leo uwanja wa nani wa Mbeya wa Sokoine umefungwa. Wale mabwana wametoa taarifa kwamba uwanja utakuwa ni Tabora. Wao wanahoji na wanagoma, lakini kwa kuwa ni watoto wa bodi ya ligi, bodi ya ligi itatii masharti na uwezi amini mabadiliko yatafanyika
Na uwanja watabadilishiwa.
na uwanja unaweza kubadilishwa kwa watakavyoamua wao. Ndipo mahali tunasema kwa nini Yanga kwenye mema na kwa nini Simba kwenye mabaya.
Lakini hii bodi ya ligi si ilibadilishwa hii kutokana na inavyosemekana kwamba ilikuwa na huo upendeleo, ama hata hao walioingia wapya pia wako kwa hivyo ambavyo wenyewe mnafikiria?
Unajua wenzetu wamefanikiwa kupata nguvu kubwa, sijui nguvu kubwa wamefanikiwa kuipata kutokea eneo gani, lakini wamekuwa na nguvu ambayo inafanyiwa kazi wakati wote. Simba wenyewe wameamua kuwa underdog, wameamua kuwa wanyonge. Kila kinachosemwa na kinachowatesa wanaitikia tu ewala ewala ewala. Matokeo yake yamekuwa ndio kama hivi. Lakini Waswahili wanasema iko siku mtu unavuna ulichopanda. Sasa hivi bodi ya ligi haiongozi Yanga, bali Yanga ndio inaongoza bodi ya ligi.
Bodi ya ligi
Haiongozi Yanga, bali Yanga ndio inaiongoza bodi ya ligi.
na sio kwamba bodi ya ligi inafuata kanuni.
Hakuna kufuata kanuni. Maana kama mtu anaambia bodi ya ligi mna mamlaka gani, na bodi ya ligi hawajibu hiyo mamlaka waliokuwa nayo, wamekaa kimya, ujue tayari bodi ya ligi inaongozwa, haiongozi.
Ni kwamba wale watu ambao labda kipindi kile walikuwa hawahitaji wawepo, wakisema waondoke, wengine wajiuzuru, lengo kubwa lilikuwa ni hili la kuweka watu wao.
Hiyo ndio ilikuwa eneo kubwa, na ndio maana wale walikuwa wanapambana sana watu waondoke, waingie wanaowataka. Baada ya watu kuingia, matokeo yake umeona wao sasa hivi wanajipigia tu. Ni sawa na Teso kupambana na Matumla. Wanajipigia tu.
Lakini kwa ule uwanja pia nakumbuka kuna mechi pia ya Simba ilitokeaga ukafungiwa pia ukasimamishwa, ikawa mechi ikabidi tena isubirie ibadilishwe sehemu zingine.
Ulisikia tulilalamika?
Hapana, sijasikia.
Uwanja ulivyofungiwa tulisafiri tukusafiri.
Msafiri.
Muda ulikuwa ni mfupi, ulikuwa ni mrefu, ulikuwa ni mfupi.
Muda haukuwa unatosha sana.
Lakini tulinini? Tulitii masharti bila shuruti. Tulisafiri tukaenda Dodoma, tukacheza mechi, maisha yakasonga.
Shida kubwa hapa ni wao kutokuwasikiliza bodi ya ligi.
Basi. Na bodi ya ligi ndio inawasikiliza wao.
Inawasikiliza Young Africans.
Hawa hawaendi kweli hao. Hii mechi hawaendi kweli, hawaendi.
Tabora hawapagusi.
Na utasikia mabadiliko mengine, hawaendi.
Lakini Ally Kamwe alisema kwamba inabidi taarifa itolewe baada ya masaa 48.
Ndio hivyo anaanza hivyo hivyo taratibu, ndivyo taratibu, hawaendi. Na hawatafanya lolote. Hawaendi na hawatafanya lolote.
Na watu au mechi labda iletwe Dar es Salaam.
Na mechi itabadilishwa, aidha iletwe Dar es Salaam ama ipelekwe wanakotaka wao. Sio kashangaa kaambiwa mechi iende Dodoma kwa sababu ni karibu bila kujali. Sasa ikiambiwa iende Dodoma, hatutajali siku 7 zile za sheria. Hata ikiambiwa kesho mechi Dodoma, wataondoka tena Dodoma.
Wanaenda.
Bora wanachokisema wao ndicho kinachotekelezwa basi.
Unadhani sasa Young Africans waliwamudu nyie sehemu gani mpaka kufikia hatua hii hivi sasa? Mnaona kwamba ni kama wanaiendesha mpaka bodi ya ligi sasa?
Watanzania wana tabia kutumia chance. Wana tabia kutumia chance. Wenzetu wametumia chance.
Chance kwa maana kuna upenyo wameupata.
Kuna upenyo wameupata.
Wameupata wapi?
Wameupata kokote kule, hata ikiwa ni ndani ya serikali, hata ikiwa ni ndani ya TFF, hata ikiwa ni wapi, kuna upenyo wameupata na wameamua kuutumia upenyo kwa gharama yoyote. Lakini sisi hata tukipata upenyo hatujui kutumia. Sisi tunajaribu kuangalia tu muongozo wa wanaotutawala. Wao wameupata upenyo, hawataki kutawaliwa, wanataka kutawala. Basi inabidi wafanye wanavyotaka.
Na ndio jeuri wanakoitoa huko.
Ndiko jeuri. Unajua siku zote hata sisi Waswahili tuna tabia moja. Akiwa mkuu wa kituo tu ni ndugu yako, huku mtaani unawaambia tu watu
Unatukana watu,
nitakuonyesha mimi nani. Mkuu wa kituo tu ukisoma naye huku mtaani unawaambia tu watu nitakujulisha mimi, nitakuonyesha mimi nani. Na ukibisha akinyanyua simu, kitendo cha kupokelewa simu tu na mkuu wa kituo, wewe uliambiwa utaonyeshwa, tayari mavi yashajaa chupi. Huwezi kusubutu kurudia.
unatetemeka tena.
Huwezi kusubutu kurudia.
Ni kama sasa viongozi wenu tutumie kauli kwamba hawawasaidii nyie wanachama wake kwenye vilio vyenu ambavyo mnawafikishia, ama ni kitu gani kwamba wameshindwa sasa kushindana na viongozi wa Yanga katika hili?
Mimi kwa hilo siwezi kuwapa viongozi wangu lawama. Malalamiko ya kila mahala kwa mwanaume hayaendi. Mwanaume anatakiwa upambane. Viongozi wetu kwa hili wameonyesha ukomavu, wameonyesha wanaume wao. Kwa hiyo sioni sababu ya kuwalaumu viongozi wangu kwa kwamba nao tuwashauri wakae waishi kwa kupiga piga kelele, kwa kutaka kuoneonea huruma. Hiyo sio asili ya viongozi wetu.
Hizi drama nyie hamzitaki.
Hatutaki, sisi tunataka tucheze mpira kwa namna yoyote, sababu kazi iliyopewa klabu ni kucheza mpira.
Mpira tu.
Klabu haijapewa si kufanya kazi ya siasa. Sasa tunaforce kuipeleka mpira kupeleka kwenye siasa. Ukizingatia tayari katika timu zetu tuna viongozi wa siasa, tunataka kuwafanya wale viongozi wa siasa tuwaharibie mpaka CV zao. Unajua sasa hivi ukiuliza jeuri ya Yanga iko wapi, kuna watakao kuambia sababu ya waziri mkuu.
Ndio.
Yaani ndio jibu lepesi.
Mwigulu.
Sababu ya nani? Ya waziri mkuu.
Waziri mkuu.
Kumbe maskini wa Mungu unakuta waziri mkuu wa watu hata huo mpango hahusiki kabisa, lakini tayari anahusishwa.
Hahusiki kabisa.
Na anahusishwa kwa nini? Na yeye hajatangaza kabisa kwamba mimi sasa hivi sio mtu wa Yanga, mimi ni mtu wa taifa, ni mpenzi wa timu zote. Kwa hiyo upumbavu wenu mnaofanya msitumie jina langu. Hajatoka hadharani akadhibisha. Kwa watu tunaamini wanatumia nafasi ya watu wenye vyeo vyao kuvuruga mpira wa nchi.
Lakini nyie si mna Makonda pale? Makonda inasemekana ni wa Simba.
Unajua unaweza ukapata kiongozi shabiki lakini mwenye msimamo wa ukweli. Sasa Makonda sio mtu wa kuyumbishwa. Yeye anaangalia mkisu kinakata wapi, msumeno unakata wapi. Hicho kitu ndio kitu ambacho ninachompendea Makonda, hakuna kitu kingine. Yeah.
Young Africans wana pengine mechi yao dhidi ya Azam inapigwa tarehe 15. Pengine inaweza ikawa ndio chachu, wakiangalia mechi ya mbeleni ni nzito, hii nayo wanatusumbua, ndio maana wanaanza kuweka hii migomo migomo.
Ziko timu zinacheza leo, zina mechi baada ya siku mbili, na wanaondoka na basi kilomita 1000, wanafika asubuhi na jioni wanaingia uwanjani wanacheza, hata wakifungwa 6, lakini wametimiza wajibu wa bodi ya ligi. Na hakuna mali bodi ya ligi imesubutu kuwaonea huruma. Kuonea huruma kwamba bwana ni 1 2 3, hakuna, hamna. Kwa hiyo sioni mantiki yote inayofanya kwamba kwa kuwa kuna mechi ya Yanga ya nani ya Yanga na Azamu isababishe mechi hii ibadilishwe iwe kitu cha ajabu ajabu. Sidhani kama hiyo ni sababu. Hizi ni basi tu watu mkiamua kwamba muonekane mupo. Wale wanataka waonekane kwamba wapo, waonekane kwamba wani wanaununua ukubwa kwa nguvu, kwa gharama yoyote, waonekane kwamba wao ni wakubwa na wanafanikiwa.
Baadhi ya wachambuzi pia wamejibu hoja zenu mkisema kwamba mechi nyingi sana mmecheza away. Wakasema pia kuna msimu japo hawakuweka bayana, kuna msimu pia ilitokea Young Africans pia walicheza mechi nyingi away na walisema nyie mkawa pia mnaona ni kawaida, lakini sasa hivi yanatokea kwenu ndo mnaanza kuzungumza.
Sili swali sijui nijibu vipi, sababu waandishi wa Tanzania wote, wachambuzi wote au baadhi yao, wahoji mnao hoji wote au baadhi yao huwa mmeegemea upande mmoja wa kuhakikisha mnaisafisha Yanga kwa gharama, kwa namna yoyote.
Sio wote. Au na mimi unalijumuisha?
Kwa hiyo
Kwa hizo ni sehemu za kujifichia tu
hizo mnatafuta sehemu za kuificha Yanga kwenye kichaka cha majibu ya watu. Kwa hiyo sasa maswali mengine unayoniuliza na kusaidia kuificha Yanga kwenye kichaka cha wema, niitoe kwenye kichaka cha nini? Cha shari.
Cha shari.
Cha shari. Sasa mimi sitaki kuitoa Yanga kwenye kichaka cha shari. Mimi ninachosema tu kitu kimoja. Yanga waache kudeka, Yanga waingie wakacheze mpira. Mimi mchambuzi ambaye naendelea kumwamini siku hadi siku hadi siku, ambaye ni Yanga lakini anaujua mpira, ni Jemedari Saidi tu basi.
Mchambuzi ambaye
Namuelewa, anayejua kuusemea mpira kwa uhakika na anajulikana kabisa kwamba ni mpenzi wa Yanga, lakini haangalii sura ya Yanga wala sura ya Simba, anaangalia sura ya mpira, ni Jemedari Saidi tu.
Sio kwamba kuna namna anawasifia sana Simba ndio maana.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Watu wa Yanga leo wanamkataa.
Wanamkataa kwa sababu hawapendi kuambiwa ukweli. Yaani Yanga tuongeze sasa hivi hapa 99.9 mazuri, lakini ukiongea pointi moja tu baya linamaliza mazuri yote, wanakuvua na lile baya.
Bye. Wanakuja kukushambulia.
Wanakuja kukushambulia, wanakusurprise na lile baya la pointi hii, pointi moja.
Na ile baya moja moja.
Sasa utasemaje bwana? Mimi kila siku hata mke wako ndani ukimwona kila mke wako kila kitu anasema tu ndio, ndio, ndio. Huyo mke ana matatizo. Hata hakuna mume mwema wala hakuna mke mwema. Lazima kuna mahali mmoja anaambiwa ukweli na anakubali.
Ndio.
Yeah.
Rumu namba 4 umeisikia?
Haya maneno ya kimtani waga siyazingatie sana. Labda unifafanulie.
Nasikia bana kuna chumba namba 4 hawajajifafanua pia wenyewe. Nilisikia kwenye press ya mashabiki wenzako na wanachama jana akizungumza swala la bwana Dalali akifungue chumba namba 4. Sasa nikadhani pengine kwa sababu ni mwanachama, pengine huenda unaelewa hivi vitu, nikaona pia nikuulize hili swali.
Kwa kweli sina taarifa na chumba namba 4. Wala sijui alikuwa anamaanisha nini.
Na wala hutaki kujua.
Na wala sitaki kujua. Unajua mimi na tabia moja, sipendi kuishi kwa kutumia mafumbo sana. Mimi napenda nikuchane
Moja kwa moja.
moja kwa moja nisonge mbele. Lakini swala la kukupiga mafumbo mpaka uende ukajitafakari mwenyewe afu ukatafsiri ndivyo sivyo, mimi wazi sitaki, naumia. Nataka nikwambie ukweli. Sasa hicho chumba namba 4 walichokisema wao kwa kweli ndo nakisikia kwako.
Kama mimi nimemaliza, nikushukuru sana.
Asante sana.